Kwa mara tunapopata wadau, tunapopata fedha kutoka vyanzo vingine, basi tunakuzielekeza kwenye kutekeleza maagizo ya Waziri Mkuu. Sisi kama halmashauri tunakaribisha wadau wote kuweza kutekeleza jukumu la usafi, ikiwemo kufanya usafi kwenye kuondosha mchanga kwenye barabara zetu. Kikubwa tupate taarifa kwa wakati. Yaani tukipata taarifa siku mbili siku tatu kabla, tunaweza kujiandaa kwa vizuri zaidi kuliko tunapopata taarifa ghafla, basi tutafanya maandalizi kutokana na tunapopata taarifa.
Mkuu wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma, Dodoma Media College. Kwa siku ya leo ilikuwa ni siku maalum kabisa kwa chuo chetu kuja kufanya usafi kwa kusaidiana na watu wa jiji ili tuweze kuweka mazingira yetu safi kama ilivyo azma ya viongozi wetu pamoja na Watanzania wote wanataka waone mazingira ya jiji letu likiwa safi. Dodoma inatakiwa iwe safi na inatakiwa iwe mfano. Kwa hiyo sisi tumeamua kuondoka chuo kizima. Tumekuja hapa kushirikiana na watu kufanya usafi mabarabarani, hatujajali huyu ana cheo gani, huyu ana nini. Kwa hiyo tumekuja hapa ili kuwajenga wanafunzi wetu pia waanze kuwa wazalendo wa kutumikia nchi yao. Hapo wamekuja wao kama wao, wamejitolea nauli zao, hamna anayewalipa. Kwa hapa ni kuwafundisha uzalendo, wajue kujitoa kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo tunachokifanya ni hicho, kama chuo tunafundisha, lakini sio tu masomo ya darasani, wajue pia na kufanya kazi zile zinazohusiana na jamii. Ndio maana leo wamekuja kufanya usafi kwa ajili ya jamii na litakuwa ni zoezi endelevu. Leo tumefanya hapa, kesho tunaweza tukafanya sehemu nyingine, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunafanya sehemu mbalimbali. Lengo kubwa ni kuwajenga wanafunzi, sio kwenye taaluma tu, waweze pia kuitumikia nchi yao na jamii yao kwa ujumla. Chuo chetu ni cha uandishi wa habari na utangazaji. Waandishi wa habari pale wanasoma life skill ambayo ina content kubwa au dhima kubwa kwenye lile somo ni utunzaji wa mazingira, ambao katika lile somo wanafundishwa tu namna ya kutunza mazingira au kutokukata miti, kusafisha, usafi wa mili na kadhalika. Kwa hiyo kuja hapa ni moja ya vitu ambao wanavifanya kama ni kwa vitendo sasa, sio tu kusoma darasani afu inaishia hapo hapo. Afu pia mwandishi wa habari sio kwamba atasoma afu aishie hapo hapo, ataenda kukava au kuchukua habari zinazohusiana na mazingira. Kwa hiyo hawezi kukava kitu ambacho hajui kinafanyikaje. Kwa hiyo akija huku anaona kabisa, na hata nyie mkija hivi anawaona kama waandishi mnachukua habari za mazingira, na yeye pia anaanza kujijenga kuwa mwandishi wa habari za mazingira hapo baadaye akimaliza chuo. Dodoma la kijani ni jambo zuri na kila Mtanzania, tukiacha tu Dodoma, Mtanzania yote amelipokea kwa mikono miwili. Tuliona impact au madhara ambayo yalikuwa yamepatikana kwa miaka hapo nyuma kidogo, mvua zilikuwa hazipatikani kabisa. Lakini baada ya kusema tunataka Dodoma iwe kijani, watu wakawa wanapanda miti na Tanzania nzima watu wanapanda miti. Dodoma hata sasa hivi mvua tunaziona zinanyesha zile ambazo zina walau zinaivisha hadi na mazao watu wanavuna. Kwa hiyo Dodoma ya kijani, watu wakipanda miti ni kustabilize au kuweka mazingira yao yawe stable. Sio leo mvua zimenyesha, kesho hakuna, watu wanazidi kuumia na ukame. Lakini tukiweka iwe ya kijani kweli kweli na kwa kushirikiana na serikali tutakuwa na zoezi pia la kupanda miti ambao ikifika katika huo msimu kama chuo tutakuwa tunashiriki vizuri kabisa katika upandaji wa miti. Tumeanza katika usafi, lakini tunakuja pia katika upandaji wa miti ili tuifanye Dodoma iwe ya kijani hasa ile uhalisia wenyewe.
Majina naitwa Fatuma Zaoro Chomoka, ni mkurugenzi wa Dodoma Media College. Leo ni siku ya usafi wa chuo chetu cha uandishi wa habari na utangazaji. Tumeamua kuja kuungana na jiji kufanya usafi huu katika kuelekea siku ya tamasha letu la michezo pale chuoni kwetu Dodoma Media College. Kwa hiyo hii ilikuwa ni wiki yetu ya matukio tofauti tofauti. Tumefanya matukio mengi wiki nzima hii, lakini leo tukaona tuungane na jiji kwa ajili ya kuja kufanya usafi katika barabara zinazozunguka jiji letu la Dodoma. Kwa tunafanya activities tofauti tofauti, tukiwa tuna matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo sio leo tu, huu ni mwanzo tu. Yes.
Tukio hilo ambalo linakuja ndio limenasibisha kwamba leo mnakuja kufanya usafi. Je, tukio hilo lina mlengo wa namna gani?
Tukio hilo lengo lake ni kuonesha vijana wetu wa chuoni kwetu pale ni jinsi gani wana vipaji mbalimbali. Pamoja na kwamba wao ni waandishi wa habari, wanasomea hii fani ya uandishi wa habari, lakini wana vipaji mbali na uandishi wa habari. Kwa hiyo ile siku kutakuwa na vitu vingi sana, wanafunzi wataonesha vipaji vyao mbalimbali, wataimba, watacheza mziki, watakula, yani matukio ni mengi kwa kweli. Natoa wito kwa taasisi mbalimbali tuwe na hizi tabia za kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii, kwa sababu jiji letu tunatamani siku moja liwe kati ya majiji ambayo ni masafi Sasa ni sisi wananchi ndio ambao tunaweza tukafanya haya mambo, sio watu wengine. Hawezi kutoka mtu Dar es Salaam akaja akatufanyia sisi Dodoma usafi. Ni sisi wenyewe watu wa Dodoma tunatakiwa tuwe tunasafisha jiji letu, na sio tu kufanya usafi, kuna mambo mengi ya kufanya.
Jina naitwa Baraka Temba, ni mwanafunzi wa chuo cha Domeco, Dodoma Media College, chuo cha uandishi wa habari na utangazaji. Pia ni naibu waziri wa Katiba na Sheria kwenye serikali ya wanafunzi. Tumekuja leo kufanya usafi hapa. Tunataka kushiriki kuweka jiji letu safi, pia kuelekea kwenye bonanza letu la The Next Superstar ambayo litafanyika Jumamosi ya tarehe 29. Kwa hiyo tunataka kuonyesha impact kwa jamii, kushiriki nao pamoja, kwa sababu jiji likiwa safi ni jambo zuri na linampendeza kila mmoja. Kwa hiyo sisi kama wana Dodoma na chuo chetu kama unavyoona kimebeba jina la Dodoma, kwa hiyo tumependa kushiriki na wananchi kufanya tukio hili.
Kwa jina naitwa Martina Anton Joseph, ni mwanafunzi wa chuo cha Dodoma Media College. Siku ya leo kama wanafunzi ambao tunapenda kushiriki katika shughuli zetu za kijamii na kuweka mazingira safi katika jiji letu, sisi kama wanafunzi tumeamua kuja kushirikiana na wenzetu katika kufanya usafi wa jiji letu kama tunavyoona. Muhimu wa tukio hili ni muhimu kwa sababu inasaidia katika kufanya jiji letu liwe safi, kushiriki pia katika shughuli za kijamii, mwanafunzi kama mwanafunzi au mwananchi yote kama mwananchi ni muhimu sana. Tunaomba wanafunzi wa vyuo vingine especially vya Dodoma wajitokeze kwa wingi katika matukio kama haya ambayo yatakuwa yakiendelea, kwa sababu tunaamini huo utakuwa mwisho. Kwa hiyo kutakuwa kuna muendelezo. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi kadri watakavyoweza katika kushiriki katika matukio muhimu ya kijamii kama haya.